Kadhalika tulimuuliza msingi huu Allahu mawjudun bila makan ni salaful umma gani aliyekuja nao, kwamba Allah yuko pasi na mahala, ni nani aliyewatangulia katika msingi huu zaidi ya Ashaira? Hawezi kujibu mambo haya. Maswali yetu yote hata moja hajalijibu na hawezi kujibu kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba sisi ni wazee wa neno kwa neno. Kwa hiyo fakaifa idha,
Sasa wale wazee wa neno kwa neno, fakaifa idha jina, ni itakuwaje hali pindi tutapokuja? Yani Mungu kaja sasa tena, min kulli ummatin, tena huyo Mungu kazi yake itakuwa anakuja na kila umma, bishahidin, tena akileta akija nao na mashahidi kila umma. Tafsiri za hovyo kabisa, ndio tafsiri za watu wa dhawahir wa neno kwa neno, mawahabi, na ndio maana wanatuletea vurugu mitaani kwa sababu ya uchache wa maarifa yao na upuuzi ambao uliojazwa katika vichwa vyao. Hii ndio shida inapokuja. Maanake ukitafsiri kwa neno kwa neno, maanake Mungu anakuja na kundi la watu, tena ndani ya hilo kundi la watu na mashahidi wake kabisa anakuja nao. Si matatizo haya. Yaani Mungu anakuja na kundi, alafu katika hilo kundi kuna mashahidi wa kutoa ushahidi.
Hapa nichokusudia kueleza kwamba anadai kwamba sisi maarifa yetu ni madogo, wakati yeye ndiye ana maarifa madogo. Hata Qur'ani pia hajui kusoma. Kuna mtu mwenye maarifa madogo kuliko asiyejua Qur'an? Sisi tunavyofahamu kwamba hizi fani hizi anazozifundisha yeye, mfano balagha hii anaifundisha, ndio tunamsikia balagha kila mara. Hii unaisoma ili ujue nini? Ujue nini? Ujue kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu bwana hata kuyasoma hajui. Kwa hiyo kataka kuruka pasi na mbawa, na sisi tunataka tumnyonyoe ili ajijue kwamba yeye hajafaa kuruka, bali anatakiwa abaki kwenye kiota alishwe kwanza mpaka mbawa ziote, kwa sababu huyu bwana hajui kusoma Qur'ani. Tunafahamiana? Juzi tuliona makosa mangapi? 25 ya kwake na la msaidizi wake la 26, lakini kuna mengine niliyasahau ila hatujayaweka hapo. Aliposema warama al-audata, kama mnakumbuka, warama al-audata, na akatupa kile kijiti, anamkusudia Imam Malik.
Thumma rafa'a ra'sahu warama al-audata, kisha Imam Maliki akanyanyua kichwa chake na akatupa kile kijiti.
Al-auda sio kijiti. Kijiti ni al-uda, warama al-uda, sio warama al-audata. Kwa hiyo ajisomea somea tu yeye. Kisha sema sahau kidogo. Ala kulli alikosea makosa kama hayo. Kwa hiyo jumla ni makosa yake ni 27 yaliyotangulia huko. Sasa jumlisheni na haya makosa 6. La kwanza kosa lake katika Qur'an, tunakwenda kumpopotoa kwenye Qur'an ili ajue kwamba yeye hafai, la yasluhu ayakuna da'iyan, hafai kuwa mlinganizi wa dini. Huyu inatakiwa kaye akasome dini. Katika aya alizokosea anasema fakaifa idha ji'na, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin, badala ya fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin. Hebu mweke watu wamsikilize.
Allah anasema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin.
Huyo ndo bwana Yusuf Diwani, Qur'ani hajui, afu hana aibu, anakuja kutukana sisi eti fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin. Ukitaka kujua kwamba nani huyu bwana hajui Qur'ani, kwanza kabisa yuko katika mapambano makali dhidi ya hana waita mawahabi, alafu hapo hapo akosea kitabu cha Allah. Kwa sababu mimi ninavyojua, ukiwa unataka kupambana lazima ujipange. Kuna sababu lisani za kutokea ukiwa unafundisha kawaida, kwa sababu huna mpatilizaji. Lakini hapa unajua kama inaingia kwenye mzozo na watu, alafu wakosea kuonyesha kwamba wewe hujui Qur'an na wala huna msaidizi wa kusaidia kwenye makosa yako, kwa sababu angekuwa na msaidizi yule kijana wake yule angekuwa mkosoa, lakini yeye ni taaban kuliko hata huyo Yusuf Diwani. Nafikiri mlimsikia siku ile anasema fa idha sa'alaka ibadi anni, anasema fa idha sa'alaka ibadi anni. Leo nimesikiza video aliyoweka leo, anatafsiri maneno ya shekhe mmoja hivi, anasemaje yule kijana? Anasema mwanafunzi wa Ibn al-Qayyim, hata ajielewi yule jamaa, yule jamaa yake bwana Yusuf Diwani, mwanafunzi wa Ibn al-Qayyim. Yule shekhe akamwambia wa Ibn Uthaymeen. Sasa wewe huyu shekhe anayezungumza leo ni mwanafunzi wa Ibn al-Qayyim, yule hajui kabisa. Yani huyu bwana Yusuf Diwani kuonyesha kwamba amefeli, anamtumia mtu ambaye ni kilaza zaidi kuliko yeye ndiye amsaidie katika jambo hili. Kuweni na adabu na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kadhalika katika aya alizokosea sema anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, badala ya anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Iweke shehe.
Kaqaulihi ta'ala, kama vile maneno yake Allah anasema anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha.
Hapo anafundisha balagha, yani anawaelezea anna tafsiri zake inagawanyika, yani inaweza katoka nje ya maana ya asli kwenda kwenye maani ukhar. Kwa hiyo akasema anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, sawa sawa ni anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Kadhalika kosa lingine la bwana Diwani anasema rabbi arni kaifa tuhyi almauta, rabbi arni badala ya rabbi arini, kuna kasra kwenye raha hapo bwana Diwani. Naam Sheikh.
Na haya pia yalitokea katika zama za Nabiullah Ibrahim, Na alisema wewe rabbi arni kaifa tuhyi almauta, rabbi arni kaifa tuhyi almauta.
Kwa hiyo rabbi arni si Kiarabu cha wapi hicho? Alafu ndio huyo afundisha balagha huyo, alafu akatukana mawahabi kwamba hawajui hizi fani. Sasa kusaidia nini hizo fani unazozijua wewe? Sasa ni rabbi arini, rabbi arini kaifa tuhyi almauta. Kadhalika katika makosa na viroja alivyokuja navyo bwana Diwani, alikuwa anasoma suratul Qiyama akiwaelezea ayyana maana yake ni nini, anasema yasalu ayyana yaumul qiyama fa idha bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumi'a shamsu wal qamar. Mweka hiyo kwanza.
Wa khasafa alqamaru, na mwezi ukapatwa. Wa jumi'a shamsu wal qamaru, wa jumi'a shamsu wal qamaru.
Kasome Qur'ani wewe mzee wewe, acha upuuzi kwenye dini. Afu kitoka hapo na kutukana alusunna, Qur'ani yenyewe hujui. Sasa wajumia ash-shamsu, wajumia ash-shamsu wal qamar. Kadhalika katika makosa yake na viroja tena katika aya hizo hizo akasema qala la wazar badala kalla la wazar, akasema qala la wazar. Sio anaitafsirije hiyo? Hebu endelea.
Qala la wazara, qala la wazara. Sema pa kwenda hakuna mzee, tulia hapa hapa uone cha moto.
Huyo ndo shekhe huyo nayemsikia bwana Yusufu Diwani asiyekuwa na adabu kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rudi ukasome dini wewe. Kadhalika katika makosa yake kusalamusha sema alam yajidika, alam yajidika, akaweka kasra kwenye dali, pamoja na kwamba inawezekana tujalie tumsamehe hilo. Kisha yatiman faawa, alam yajidika yatiman faawa, akasema hivyo. Hemu msikilizishe.
Alam yajidika yatiman faawa, tunakwenda sawa? Alam yajidika yatiman faawa.
Sasa nataka nimuulize kwanza, hapa inasoma hivi alam yajidika yatiman faawa, sio yasoma hivyo. Sasa wewe bwana Diwani, kwa nini unajazimisha hii awa? Sio anaijazimisha wakati kwanza ni fi'lu madhi. Huyu anaijua nahwu huyu na sarfa na balagha kama anavyojitapa yeye kwamba sisi hatujui, ajazimisha kitendo cha madhi. Sasa kuna mtu hapa sasa, niambieni, mtu kama huyu yuko katika uwanja wa vita na mawahabi, alafu makosa yote haya, basi nyinyi mliomfuata hamna akili nyinyi? Mkamshauri mkamwambia bana shekhe, nenda kasome dini, watutia aibu. Basi mshaurini nyinyi wanafunzi wake kina Huseni na kina nani sijui hawa wanaokaa chini yake, wakamsikiliza wakatikisa vichwa, alafu akitukana mawahabi mwafurahi. Mkweni na adabu na nyinyi, mwambieni shekhe bana, watutia aibu, nenda kasome dini kwanza, alafu rudi uje utufundishe. Sasa ikiwa hali ndio hii, je, tukifuatilia audio zake za nyuma yukoje? Yaani sisi tunampatiliza katika hizi anazotutukana sisi, ndio tunapata makosa haya. Jumla 6 kujumlisha 27 ni ngapi? Watu wa hesabu. 27 kujumlisha 6 ngapi? 30 ngapi? 33. Mpaka leo tuna makosa 33 ya bwana Diwani tokea tumeanza naye mjadala. Sasa huyu ni shekhe wa vipi huyu? Asiyejua Qur'ani, matusi yake, hana adabu huyu mzee. Sasa ana matatizo gani huyu? Alafu ukimwambia hivyo akasema hawana adabu wale. Wewe ndio umekosa adabu ukiwa kwanza. Sasa mangapi anayakosea huyu mtu na kuwapoteza watu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya inatakiwa myafahamu. Jambo la mwisho la kumaliza nalo, Katika vituko nimewambia mwanzo kwamba huyu bwana sio mtu wa dini, huyu ni mtu amekusudia kuiharibu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatumia mashambulizi kwa Ahlus Sunna kuwatumia mpaka makafiri. Yaani bwana huyu amemkodi kafiri mmoja asiyejitambua, akamplisha maneno, alafu akayasema kuhusu mawahabi, alafu akamweka kwenye akaunti yake ya nini ya TikTok. Mpaka anajiuliza huyu mtu ni mtu wa dini au mtu wa dini? Ni mtu anakusudia kuiharibu dini au anafanya uzindiki katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mpaka anafikia hatua ushindani wake anawatumia makufar katika kuwapanga katika maneno wazungumze, halafu waje kutubeza sisi kwa ili waonekane kwamba hawa mawahabi wanatumiwa na makafiri. Sasa naomba mumsikilize huyo kafiri asiyejielewa huyo anachokizungumza kitu gani. Ina kama dakika 5, msikilizeni.
Lakini Nasema kuhusu mawahabi, sipendi kuingia katika madhehebu, lakini Sheikh Yusufu Diwani nataka uelewe kitu kimoja. Sijui kama Sheikh Chako unanipata, unanisikia? Kama unipate Ujumbe hapa ndugu yangu Sheikh Diwani, naomba uelewe kitu kimoja kwamba hawa mawahabi ambao wanazungumzia kwa Wakristo, nataka Wakristo niwapatie kitu hapa mkielewe kwamba amesema tuna kawadilifu fulani, hata kama ni kadogo, tunashukuru kwa hicho ulichosema.
Nakupata mwalimu.
Nasema tunashukuru, tunakusifia na wewe tusifie. Kazi ya Mungu haitembezwi hivyo. Lakini mtu anapofanya vizuri au hata kama ni adui yako kiasi gani, sema hapo kapatia. Wahabi kwa upande wa Wakristo, na ile neno nataka nilizungumze vizuri sana, kwa sababu hata Wakristo wanaweza wakanielewa, kwa sababu si hivyo. Because kitu tunachokijua wengi wengi hawajui mambo ya dini. Wahabi, nizungumze sehemu ya kwanza. Wahabi, yule kijana ambaye alisemekana ni Wahabi ni yupi? Wahabi ni yule kijana ambaye mlimuona juzi, sijui anaitwa nani, Shabani, anaitwa Shabani, sijui Hugo. Ni miongoni mwa Wahabi.
Simama kwanza. Msikilize huyo kafiri asiyejielewa huyo. Anasema Wahabi ni nani? Wahabi ni yule kijana mliyemsikia, yani hiyo ni taarifa ya Wahabi. Mnaelewa? Lakini Wahabi ni nani? Wahabi ni yule kijana mliyemsikia Shabani, sijui Shabani, sijui nani, ndo Wahabi huyo. Yani hiyo ndo taarifa ya Wahabi. Aendelea shehe.
Yeye alikuja na ndo chanzo, alikuja akasema hayo maneno hayamo katika kitabu cha Suyuti, Imam Suyuti, hayamo kabisa, ni urongo wa Kristo, ni warongo wakubwa. Hivyo ndio Wahabi wanavyokwenda, hata ukimuonyesha yuapinga. Tulipomwalika kwenye mdahalo, nyinyi wenyewe ni mashahidi, alikwenda magharibi, kulia, kushoto, nini. Haya, sasa kilichobaki ni kutuma message za kejeli, za matusi, sawa. Kisha mawahabi kwa Wakristo wengi, wacha niseme baadhi ya Wakristo, na hapa naomba mpakamate vizuri, kwa baadhi ya Wakristo hawa mawahabi wamewapatia baadhi ya Wakristo njia nzuri nyepesi sana, kwa sababu kama Wahabi anasimama anaamini kwamba Allah ama tauhid ina vigawanyo vitatu kisha yule the same same Wahabi asimame amtukane mtu kwamba yuasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho. Wewe angalia akili ya Wahabi. Si zamani wakati mwingine ilikuwa kuna shida sana kufundisha watu, lakini siku hizi Wahabi wamesaidia watu kuelewa kwamba kumbe ukisema kwa jina la Baba na Mwana na Roho, hata Waislamu Wahabi, maana watu hawataki kujua ni Wahabi. Waislamu wanakubali kuna vigawanyo vya tauhid, maana vya uungu. Kwa hivyo hapo kwa Wahabi tunawapa mkono kwamba mmefanya kazi nzuri. Wahabi mnaleta watu karibu sana, sio karibu, mmewaleta karibu sana. Kwa hivyo hatuna tatizo sana tunapokwenda kwenye seminars, hatuna tatizo sana maswali kama hayo. Tunaweka tu mkanda wa Wahabi moja, basi watu wanasikiliza kama wajui lugha anayotumia. Siku hizi kuna vifaa na watafsiria, Hiyo semina inaisha vizuri bila hata hoja nyingi sana.
Simama. Namsikia huyu kafiri asiyejielewa huyu aliyepangwa na bwana Diwani. Make huyu hapa ni kibaraka wa Diwani. Kanyoshwa maneno ili aje aseme. Sisi tunazijua hizi mbinu bwana Yusufu Diwani. Na hapo ndipo kuanguka kwako. Yaani anawatumia maadui wa Uislamu kuelezea Waislamu wenzake walivyo. Huyo bwana yeye asivyojielewa naye akajaa kwa bwana Yusufu Diwani, akaanza kujifanya mawahabi. Sisi hatupati tabu siku hizi kwa sababu wao wanamgawa Mwenyezi Mungu utatu, kwa sababu ana tauhidi tatu. Anakusudia tauhidur rububiyya, tauhidul uluhiyya wa tauhidul asma'i was sifat. Yani kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika uumbaji wake na vitendo vyake Allah jalla wa ala, kadhalika kumpwekesha Allah jalla wa ala katika ibada zake na kumpwekesha Allah katika majina yake na sifa zake. Sasa huyu kafiri alichoshindwa kuelewa na watu wenye akili kama za kafiri huyu, kama Diwani mwenye akili hizo, kwamba yeye mwenyewe Diwani na huyo kafiri huyu anayezungumza wanaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo. Tunafahamiana? Kwa hiyo sisi tukisema tauhidur rububiyya, kwa maana yake ni kumpwekesha Allah katika uumbaji wake na kumpwekesha Allah katika vitendo vyake, kwa maana hashirikiani na yeyote katika uumbaji wake wala vitendo vyake Allah jalla wa ala. Ndio maana tauhid. Tunafahamiana? Tauhidi ni ifradu Allah subhanahu wa ta'ala bil ibada. Tunafahamiana? Kwa hiyo vile vigawanyo vya tauhid, sisi inatakiwa watu wafahamu kwamba hatujamgawa Allah, tumegawa vigao vya tauhid, namna ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Inatakiwa watu wampwekeshe katika vitendo vyake Allah jalla wa ala, yuko peke yake katika jambo hili. Amepwekeka Allah subhanahu wa ta'ala katika kuumba kwake na vitendo vyake, ndio tauhidu ar-rububiyya. Kadhalika bwana Yusufu Diwani, pamoja na ujinga anaokuja nao huu, anaamini kwamba Allah amepwekeka katika kuabudiwa, hatakiwi kuabudiwa kinyume na Allah jalla wa ala, kwa maana yuko peke yake katika kuabudiwa kwa haki Allah jalla wa ala, ndio at-tauhidul uluhiyya. Kadhalika Allah amepwekeka katika majina yake na sifa zake, hashirikiani na yeyote katika sifa zake Allah jalla wa ala. Tunafahamiana? Hiyo ndio tauhidul asma'i was sifat. Sasa nyinyi mmemgawa Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe, kwa sababu mwasema kuwa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa nyinyi mmemgawa Allah mwenyewe. Tunafahamiana? Sisi tunaelewana tunachokisema. Wao hawa makafiri wamemgawa Allah mwenyewe. Sisi tumegawanya vigawanyo vya tauhid, tena tuna dalili katika hilo. Allah jalla wa ala sema rabbus samawati wal ard wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadati hal ta'lamu lahu samia. Mola Allah subhanahu wa ta'ala muumba wa mbingu na ardhi amepwekeka katika hilo na vilivyomo baina yake, basi muabuduni yeye Allah jalla wa ala, ndio kumpwekesha katika ibada zake. Wastabir liibadati, nafanya subra katika ibada zake Allah. Hal ta'lamu lahu samia, inapatikana tauhid rububiyya, tauhid uluhiyya na tauhid asma'i was sifat. Kwa hiyo hatujaja na jambo jipya, tunafahamiana. Hilo la kwanza. Jambo la pili, maneno ya kafiri yanatosha hapa. Katika maneno yazungumza asema pia wanapinga maulidi kwamba hawa mawahabi mpaka ile nani ile Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, wao wanamuona mtu wa kawaida kabisa kuliko hata yule baba yake Wahabi. Yani sisi tunamtukuza baba yake Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lengine ambao mawahabi wamesaidia sana sana, na hili najua Sheikh Diwani itamuumiza kidogo, lakini mawahabi wamesaidia pakubwa mno sana, ni kupunguza zile sifa za Muhammad. Oh, Muhammad yuko hivi. Wao sasa wamepunguza, yani wamemfanya Muhammad, yani hata babake huyo Wahabi unamjua, huyo babake Wahabi unamjua, huenda sasa daraja yake ni bora kuliko Muhammad. Sasa hiyo wamefanya vizuri, hiyo ni hatua kubwa sana.
Maana tungefanya sisi wangetulaumu, lakini Wahabi wamemshusha Muhammad kwa kiwango ambacho yani hata akimzungumzia one day, nakumbuka Mwalimu Chaka anitumia voice fulani, audio fulani nilipoisikiliza akasema what, na huyu ni Muislamu? Alivyomweka yule Muhammad katika hiyo daraja, nilisema kweli sasa kazi yetu kama Kristo imekwisha, hatuna kazi kubwa.
Kadhiba uwazura. Sasa tutaka tumwambie wewe kafiri, wewe sehemu yako ni kanisani, usiingilie katika mambo ya Waislamu, tutakunyoosha huku na utakuwa umeleta balbala. Kaa huko huko kwenye ukafiri wako na kanisa lako. Kama wewe ni mchungaji, kawahubirie Wakristo wenzako huku, mwachie Diwani huku na ushike adabu yako. Lakini kadhalika wewe Diwani, wewe na wewe uwe na adabu katika mijadala, usiwalete Wakristo hapa kuja kukusaidia kwenye mjadala wako ili waonekane kwamba hawa mawahabi wanawapa nguvu makafiri. Haya ni mambo ya kutengenezwa, na matengenezo haya amefanya Bwana Yusufu Diwani. Kwa hiyo wewe Mkristo, wewe sehemu yako nenda kanisani huko, usituletee balbala hapa katika Uislamu, wala usikubali kutumika na Bwana Yusufu Diwani. Yeye ana malengo yake ya kuharibu Uislamu. Mtu wa bid'a huyu ambaye anawakufurisha Waislamu na kadhalika, kutumia mbinu mbalimbali ili mradi ashinde. Sisi tunachokitaka kwa Yusufu Diwani, haya yote anayafanya ili atutoe nje ya reli, tuache masala ya uluu Allah subhanahu wa ta'ala, turudi katika mada nyingine. Kwa hiyo sisi tumparaza katika hili, tunamrejesha, njoo ujibu hoja zetu kuwa Allah maujudun bila makani. Umeyatoa wapi haya? Ni salaful umma gani aliyekutangulia? Haya ya Mkristo haya mpelekeni kanisani huko, kama unataka kumfuata mfuate huko kanisani huko, usituletee hapa kwa Waislamu. Kwa hiyo Bwana Diwani tunataka tumwambie kwamba asipojitokeza mwenyewe akanaweka hawa Arabu hawa kila kibwengo hawa na hao makafiri hao ambao wanamlipa mshahara. Maki yeye amesema ukimwona mtu hana adabu ana nini, huyo alipa mshahara kutoka Vatican. Kumbe atusumbua sisi kwamba mawahabi hawa wanalipa kutoka Vatican, kumbe ndiye analipwa na makafiri bana. Si kafiri yule amtumia kwenye hoja. Sasa akulipa huyu, kama kulipo basi walipo wewe, ili wauharibu Uislamu, kwa sababu wewe ukichawatukana Ahlus-Sunna umeutukana Uislamu. Sasa kitendo cha kumtumia huyu kafiri ili aje atuchafue sisi ni kuuharibu Uislamu. Kwa hiyo shika adabu yako Bwana Yusufu Diwani na ukome na tabia zako hizo. Sasa Bwana Yusufu Diwani akanimwambie, ikiwa hatajitokeza yeye tena akawa anatumia mitego hii anayoitumia, kuanzia leo akome kuwatukana Ahlus Sunnati wal Jamaa, na awe na adabu na ashike mambo yake mengine, aachane na jambo hili la dini, haliwezi na hatoliweza kamwe biidhnillahi taala, muda wa kuwa ana matatizo yake kama haya. Lakini nasaha zetu za mwisho za kumwambia Bwana Yusufu Diwani, muogope Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuumba wewe kutokana na udhaifu. Na wewe sasa hivi ushakuwa mtu mzima, sidhani kama uko chini ya miaka 50 kwa kila ninapokutazama hivi, lakini huna adabu wala huheshimu wenzako na kadhalika huheshimu jambo la dini ya Uislamu. Unatumika katika kuharibu Uislamu pasi na wewe kujua. Muogope Allah jalla wa ala na iogope siku ya kukutana naye. Hizi ni nasaha tunakupa Bwana Yusufu Diwani. Acha mchezo na jambo la dini, litakugharimu kwenye maisha yako. Na haya mambo ya kutusingizia wanapokea mshahara Vatican, wewe endelea tu, lakini siku yako biidhnillah ni moja. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum, mtayakumbuka haya nayokuambieni. Wa ufawidhu amri ila Allah, na niliegemeza jambo langu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi wa billahi wa tallah, Yusufu Diwani hawezi kufaulu wala mfano wake, wenye akili chafu na mbovu kama huyu bwana huyu aliyekusudia kuuharibu Uislamu kwa maksudi kabisa, na wale wote wanaomsapoti katika jambo lake hili wote hawawezi kufaulu. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu, na wallahi atamnusuru Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kumnusuru. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kuwanusuru waumini watakaposimama sawa sawa katika jambo la dini yake. Mimi naamini hiki ninachokitetea ni dini ya Allah jalla wa ala.
Na ndiyo dini iliyonyooka katika usawa, na Diwani yuko katika batil, na yeye ajua kwamba yuko katika batil, lakini kuna jambo analikusudia yeye. Tunamuomba Allah tutosheleze na shari zake, na ikiwa hatokoma, ewe Allah mtosheleze na sisi. Haya ndio maneno nataka nimwambie Bwana Yusufu Diwani. Kwa hiyo kitendo cha kumkuta kila Mwarabu anazungumza mtandaoni akamweka huko ni kufeli, ashafeli kihoja, hana tena namna ya kwenda, hawezi kutapatapa tena. Na alhamdulillah tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala tunusuru kutokana na shari zake, na hatoinuka tena baada ya hizi rududi biidhnillah. Sasa baada ya kumaliza maneno haya, sisi hatutakuwa na muhadhara tena insha Allah kama hivi. Nitakuwa ninamjibu kwa nafasi yangu, akizungumza nikimsikiliza nikasikiza utumbo wake ule, ninamjibu. Kama akitoa leo usiku tunamjibu asubuhi biidhnillah. Tutakwenda na hivyo hivyo mpaka aelewe kwamba dawa iliyo ya haki ni dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosimikwa katika misingi ya sawa sawa ambayo walikuwa juu yake maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na manhaji ya Ahlus-Sunna ndio manhaji sahihi ambayo imejengeka juu ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya ufahamu wa wema waliotangulia. Hiyo ndiyo dawa ya haki, wa ghairuha batila, na kinyume cha dawa hii ni batil, na hawezi kusimama mtu mwenye kutetea batil kama Yusufu Diwani. Wallahi wa billahi wa tallah, hata wasimame maelfu mfano wake hawezi kufaulu. Allah atawaangusha watu hawa, kwa sababu haki ni yenye kunusuriwa kwa vyovyote iwavyo, na hiyo ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala lilawwalina wal akhirin. Nas'al Allah bimannihi wa karamihi an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumaliza muhadhara wangu huu, kumkaribisha shekhe wetu atatia taaliki au sehemu tulizokosea atakosoa insha Allah. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.